Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliojumuika pamoja nasi leo, Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya, Naibu Waziri wa Madini, pamoja na manaibu waziri wote mliojumuika pamoja nasi leo, Profesa Shukrani Manya, Profesa Simon Msanjira, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu wakatibu wakuu wote wa wizara mbalimbali mlioungana nasi leo, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi, watendaji mbalimbali wa wizara, viongozi wa dini, viongozi wa FEMATA, TAMIDA na Chamber of Miners, wadau wote wa kongamano hili, mabibi na mabwana, ndugu zangu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabla sijasema maneno mengi, naomba nichukue nafasi hii tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana hapa leo tukiwa wazima. Tunakushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia mkutano huu wa kimataifa wa pili wa sekta ya madini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunajua una ratiba nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu, lakini kutenga muda wako na kuja kukaa nasi leo, heshima kubwa umeipa sekta ya madini, na kwa kweli umewapa heshima kubwa sana wadau wa sekta ya madini. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Chukua nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwakaribishe sana wadau wote waliokuja kwenye mkutano huu. Waheshimiwa mawaziri wote wamekuja kwa wingi, makatibu wakuu, viongozi mbalimbali na wadau wengine wote, viongozi wa vyama vya wachimbaji wamesafiri umbali mrefu. Chukua nafasi kuwapa pole ya safari, mmetoka kila kona ya nchi. Wako waliotoka Kigoma, wako waliotoka Arusha na maeneo mengine mbalimbali, lakini wako waliotoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kushirikiana pamoja na sisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu ni mwendelezo wa mikutano ambayo ilianza mwezi wa pili mwaka 2019. Kama utakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikutana na wachimbaji wa madini kwenye ukumbi huu mwezi wa Februari mwaka 2019. Na mkutano ule ulituletea mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya madini. Mambo mengi yalizungumzwa na wadau, yale ambayo yalikuwa yanawatatiza kwenye shughuli zao za uchimbaji madini, lakini yale ambayo walidhani tukiyafanya yanaweza kuibadilisha sekta ya madini na kuifanya ikue. Baada ya mkutano huo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mambo mengi yalitokea, yalibadilisha sekta ya madini. Moja, kukaanzishwa masoko ya madini, kwa sababu wachimbaji hapa walimwambia Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa ya mahali pa kuuza madini. Baada ya mkutano huo, ndiyo dhana ya uanzishwaji wa masoko ikatokea pale. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sheria mbalimbali zirekebishwa zilizokuwa zinakinzana na kuifanya sekta hii iweze kukua. Tumekuwa na uzoefu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wa sisi viongozi kualikwa kwenye mijadala mbalimbali ya sekta ya madini kwenye mataifa mbalimbali. Ziko platform za kidunia. Mtaitwa, mtaenda Canada kwenye mkutano wa PDAC, viongozi wote wa Afrika mnakutana kule, mnaenda kujadili rasilimali za madini zilizoko Afrika. Kitoka hapo mtakwenda kwenye mkutano unaitwa Top Mining African Summit, mtakwenda kule mtajadili uchimbaji wa madini kwenye nchi zenu za Afrika. Mtatoka hapo mtakutana Indaba, South Africa, mtakwenda mtakutana huko na kujadili masuala yenu ya uchimbaji madini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukaona muda umefika sasa sisi wenyewe Waafrika wenyewe tukutane tujadili.